Hakika maisha ni safari ndefu na mwanadamu amepangiwa changamoto nyingi mpaka kufikia mafanikio. Leo katika chaneli yetu pendwa ya Bukaga Online TV tumebahatika kuwa na mjasiriamali mdogo ambaye kwa majina anaitwa Ayubu Mchanga. Safari yake inaonyesha jinsi alivyoanzia chini mpaka kufikia hatua hii aliyofikia leo. Karibu sana katika chaneli yetu pendwa na karibu katika kipindi hiki cha wajasiriamali.
Asante.
Watu wanaotutizama wangependa kufahamu kwa majina yako halisi na ni wapi ulikoanzia katika biashara.
Mimi kwa majina yangu naitwa Ayubu Lameki Mchanga na nimeanzia maisha hapa Kakubilo. Nimefika mwaka 2005 nikitokea pale Bariadi. Naam.
Wakati unatoka Bariadi ulikuwa na mtaji wa kiasi gani mpaka kuja hapa, na kipi kilichokuvutia hasa kufika hapa Kakubilo?
Asante. Kile ambacho kilinivutia kufika Kakubilo, nilikuwa na mjomba, yeye alikuwa na kaa pale Nyehunge. Nimefika pale Nyehunge lakini sikupapenda, akaniambia mjomba kwamba twende sehemu moja inaitwa Kakubilo.
Sawa.
Nikafika Kakubilo. Ile nafika tu hivi kwa kweli nikafurahia kuiona Kakubilo. Na nimefika hapa Kakubilo kwa kweli sikuwa na mtaji. Nimefika tu Kakubilo nikiwa nimebakiza shilingi 200 ile silver.
Unakumbuka ilikuwa ni mwaka gani huu?
2005.
2005.
Naam.
Kwa biashara hata ya karanga isingeweza kumudu hata kupata kilo moja ya karanga nadhani.
Ni kweli.
Sasa ni kipi ulichokifanya kwa hiyo shilingi 200?
Nilichokifanya kwa shilingi 200 hiyo, nilitunza hiyo shilingi 200 iliyokuwa imebaki. Lakini kuna mtu mmoja anaitwa ndugu Kesi Gayo, kwa sasa ni diwani wa hapa Kakubilo.
Sawa sawa.
Nilienda kwake nikaomba baiskeli, akanisaidia nikakaa na hiyo baiskeli kama miezi miwili hivi.
Sawa.
Nilianza kufanya kazi moja ya usombaji wa maji. Nikawa nauza maji hapa Kakubilo.
Kwa mantiki hiyo ulipofika sasa uliona hiyo ni fursa ambayo ipo, Lakini pengine wenyeji hawajaichangamkia sana hiyo fursa.
Ndiyo. Ni kweli niliona, maana nilikuwa napata kwa siku shilingi 7,000 mpaka 10,000 Kwa siku.
kwa siku. Kwa hiyo kiasi kwamba hiyo kazi ndiyo iliyokusogeza mpaka kufikia mimi ninakufahamu kama mjasiriamali.
Ni kweli Mungu amenisaidia kwa kazi hiyo, imenisogeza kunifikisha hapa nilipo.
Sasa mpaka sasa hivi kwa faida ya watazamaji wetu wangependa kufahamu ni biashara ipi unayoiendesha mpaka sasa hivi kutoka kwenye baiskeli ambayo ulipewa na mheshimiwa diwani kwa sasa.
Naam.
Na ukawa unapata faida ya shilingi 7,000 mpaka 10 kwa siku.
Ndio.
Na baada ya kuona hiyo biashara imekulipa, ni mradi upi uliouanzisha kutoka kwenye maji?
Nakumbuka kweli mara ya kwanza niliamua kufungua kibanda cha shilingi 40,000.
Sawa.
Nikaanza nacho. Baada ya hapo nikaona kwa kweli biashara ya kibanda cha takataka hainilipi vizuri.
Sawa.
Nikaamua kuanza kuchaji simu pamoja na kuuza simu.
Na kwa kipindi hicho ndio ilikuwa biashara ya simu inaingia ingia.
Inaingia ingia kwa kweli tu nilipata pesa.
Pale ukatengeneza pesa.
Ni kweli kabisa.
Kuna mradi ulioanzisha kutokana na mradi mwingine ulioanzisha kutokana labda na duka hili la simu.
Ni kweli. Mradi ambao nilianzisha, wife alileta wazo kwamba tuanze kuponda kokoto.
Sawa.
Tuanzishe mradi wa upandaji wa kokoto. Ni kweli tulianza nao na wenyewe kwa kweli ukawa umefanya vizuri.
Sawa. Kwenye kokoto kuna mradi mwingine ulioendesha tena au ulioanzisha?
Ni kweli tulianza mradi mwingine. Hapo katikati tulijaribu kuwa na shule yetu.
Sawa.
Lakini kwa sababu tuko duniani, ni tulijenga kama mara tatu jengo lilikuwa linaanguka, basi tukawa tumeachana na hiyo habari ya shule.
Ikawa lilikuwa linafikia hatua gani mpaka kuanguka?
Tulikuwa tunafikia stage ya kuwezeka kabisa, nyumba inamaliza kwamba tuwezeke. Lakini unajikuta tu leo imedondoka.
Labda haukuwa na mafundi wa kutosha ama Ambao ulikuwa unatumia pengine mafundi ambao hawana weledi. Ulijaribu kuongea na mainjinia?
Nilijaribu kuongea na engineer yule ambaye alikuwa anajenga shule ya Kakubilo hapa, ndio niliyekuwa nahusika naye.
Sawa.
Lakini naona ni changamoto tu zilizokuwa zinatokea. Huenda ni makusudi ya Mungu, Mungu akukusudia kwamba tukamilishe kwa sehemu hiyo.
Na kujenga shule inaonyesha una mtaji wa kutosha.
Ya, ni kweli ulikuwepo.
Kwa kipindi hiki Waswahili unasema umejitafuta, hapa ulikuwa umejipata sasa.
Hapo nilikuwa nimejitafuta tafuta hivi nikawa nimewekeza kama milioni 13 hivi, ndio nilizoamua kuanza nazo.
Milioni 13.
Naam.
Na baada ya huo mradi kuona sasa imekuwa ni changamoto, kuna mradi mwingine ulioamua kuanzisha ukaachana na shule labda?
Na niliamua tu kujenga nyumba za wapangaji.
Wapendwa watazamaji wetu, maisha yalizidi kupamba moto na sasa ndugu yetu Ayubu aliamua kuachana na shule akaanzisha ujenzi wa nyumba za kupangisha.
Naam.
Labda mpaka sasa hivi unazo nyumba ngapi za wapangaji?
Wastani tu nina kama vyumba 43 hivi.
Eh?
Nina vyumba 43.
Vyumba 43.
Naam.
Ambavyo ni kama viwanja vingapi au vyote viko kwenye eneo moja?
Hapana, ni kama viwanja 10.
Kama viwanja 10. Huu ni mradi mzuri.
Ndio.
Na umetengeneza, utakuwa unavuna mpaka uzeeni. Ni mradi ambao hausumbui nadhani.
Ni kweli hausumbui, Mungu akijalia. Sasa
Changamoto yake ni ipi haswa?
Changamoto ninayokutana nayo, wapangaji, nimewahi kukutana na changamoto ngumu moja. Mpangaji akaja akapanga, baada ya hapo akatoka,
Hajalipa kodi.
Hajalipa. Lakini akafunga nyumba akaifunga. Amefunga hapo mpaka imeenda kufika miezi 14 hajafungua. Nikimtafuta kwa simu na niambia nakuja.
Hello, hiyo ni changamoto ambayo ni ya pekee sana. Lakini katika miradi yote nadhani upangishaji wa nyumba si changamoto kubwa sana kama ilivyo biashara nyingine.
Ndio.
Kutoka kwenye hii biashara ya maji, kibanda mpaka nyumba, kuna miradi mingine au mradi mwingine ulioanzisha ulionao sasa hivi?
Ni kweli mradi ipo, tunayo miradi kadha wa kadha. Baada ya kutoka hapo tukaanzisha mradi mwingine wa kuwa tunachimba mawe. Tukanunua shamba pamoja na mke wangu, tukanunua shamba.
Sawa.
Tukawa tunaponda mawe pale, tunauza yale mawe kwa kutumia mikokoteni ya punda.
Sawa.
Naam.
Na baadaye tena umeanzisha kokoto, maana nilifika kwenye kiwanda chako cha kokoto pale.
Ndio, ndio.
Lakini haikuishia hapo.
Ni kweli.
Umeanzisha hivi sasa ni mradi wa tofali za broko nadhani.
Hiyo nayo kwa kweli tumeanzisha tu. Tupo hapa Kakubilo tumeanzisha mradi wa tofali za bloko. Mungu anasaidia tunapata wateja.
Lakini kwa Kakubilo ambaye si mwenyeji, mpendwa mtazamaji wetu, biashara ya tofali za broko ni kama biashara ambayo ndio inachipukia.
Sawa.
Wengi wanatumia tofali choma.
Naam.
Upande wa soko ni vipi?
Soko lake lipo vizuri, lakini kuna changamoto ndogo ndogo.
Kama vile
ambazo changamoto ambayo ninaiona ni kwangu ni changamoto ni upande wa usafiri.
Usafiri.
Wateja wetu wamependa kazi yetu.
Sawa.
Wanakuja hapa Kakubilo, watu wanatoka Kasota, wanatoka Igate, wanatoka Senga, wengine wanatoka Nkome wanakuja kuchukua tofali Kakubilo.
Sawa. Na changamoto unatumia wale wale punda.
Mimi kwa kweli changamoto yangu kwa upande wa usafiri natumia punda. Kwa hiyo inapotokea umepata mteja wa Kasota,
Sawa.
Inakulazimu uende kukodi gari ama trekta ama bajaji. Kuna bajaji hizi zinaitwa wawa.
Sawa.
Inabidi ukodi hapo, lakini unajikuta umepata faida kidogo.
Sawa, mpendwa mtazamaji angependa kufahamu una elimu gani mpaka kufikia hatua hii yote pengine?
Mimi kwa kweli elimu yangu nilionayo nilisoma tu darasa la kwanza.
Darasa la kwanza.
La kwanza. Mimi kwa kweli elimu nilionayo ni darasa la kwanza. Lakini kitu ambacho kinanipa raha Kwa upande wa mke wangu yeye yuko vizuri.
Ana elimu ya namna gani?
Yeye ana form 4.
Kwa elimu ya darasa la
Nilikuwa najua kusoma kidogo. Lakini kitu ambacho nashukuru kwa Mungu, nilipoingia kanisani, hapo ndipo nikajua kusoma zaidi.
Haleluya. Kumbe unajivunia kuwa Mwadventista Msabato.
Najivunia kuwa Mwadventista Msabato.
Na kwa Waadventista wa Sabato kama haujui wanakuanzishia darasa.
Ni kweli kabisa.
Na wewe uliingia katika mfumo huo?
Mimi kitu ambacho kilinipa nguvu niliingia kwenye darasa. Kwa mwaka 99.
Sawa.
Ilitokea safari ya vijana wa Adventista kutoka Tanzania kwenda Kenya.
Sawa.
Nilipotoka Kenya nikaja niko moto.
Pamoja na kwa elimu ya darasa la kwanza ulipoishia ulikuwa unajua kusoma na kuandika?
Nilikuwa najua kusoma. Nilikuwa najua kusoma kidogo. Lakini kitu ambacho nashukuru kwa Mungu, nilipoingia kanisani, hapo ndipo nikajua kusoma zaidi.
Haleluya. Kumbe unajivunia kuwa Mwadventista Msabato.
Najivunia kuwa Mwadventista Msabato.
Na kwa Waadventista wa Sabato kama haujui wanakuanzishia darasa.
Ni kweli kabisa.
Na wewe uliingia katika mfumo huo?
Mimi kitu ambacho kilinipa nguvu niliingia kwenye darasa. Kwa mwaka 99.
Sawa.
Ilitokea safari ya vijana wa Adventista kutoka Tanzania kwenda Kenya.
Sawa.
Nilipotoka Kenya nikaja niko moto.
Pamoja na kuwa na elimu ya darasa la kwanza mpaka Kenya umefika.
Hapa nilipo nimebarikiwa kutembelea nchi tatu.
Sio Kenya tu.
Sio Kenya. Nimetembelea hizo nchi tatu. Nimefika Uganda, Burundi, Kenya.
Asante. Katika safari yetu ya maisha na wajasiriamali ilipata fursa ya kuongea na mzee Ayubu, na ndipo tulipogundua ya kwamba ana kijana ambaye anaandika vitabu. Mpendwa mtazamaji wetu, anaandika kwa mkono, lakini hati yake ni nzuri sana kiasi kwamba inahamasisha. Wewe kama mzazi uligunduaje kipaji cha mwanao kwamba anaweza kuandika vitabu?
Mimi kama mzazi wa kijana huyu ambaye ni mwandishi wa vitabu kwa sasa, nilianza alipokuwa darasa la 4 hivi, nikiingia getoni kwake, ninakuta amechora chora vitu vizuri vizuri.
Sawa.
Ama anaweza akakata karatasi zile nyeupe akatengeneza kama kakitabu fulani hivi. Nikaona kwamba huyu anaweza kuwa mwandishi mzuri wa vitabu.
Asante. Una kipi unachoweza kuwashauri wazazi wakati ambapo tunakwenda sasa kufanya mahojiano na kijana na hata watazamaji wetu wataweza kuona kazi zake labda?
Mimi kitu ambacho na washauri wazazi wenzangu ni kuangalia kwamba mtoto ni nini ambacho anapenda kukifanya. Hapo ndipo uanzie hapo.
Asante sana. Mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa Bukaga Online TV, hiyo ilikuwa ni sehemu ya kwanza ya mahojiano na mjasiriamali Ayubu Mchanga. Na sasa tukirudi sehemu ya pili tutakuwa na kijana ambaye ni kijana wake anayehusika na uandishi. Sana mpendwa mtazamaji, katika sehemu hii ya pili ya mahojiano yetu, na sasa tunaye kijana Ayubu, na watazamaji na wasikilizaji wetu pia wangependa kukufahamu kwa majina.
Naam, kwa majina ninaitwa Yusufu Ayubu Lamek.
Wewe ndiye mwandishi wa vitabu ambaye unatumia mkono wako kuandika vitabu kama hiki nilichoshikilia kinachosema Nuru ya Hamasa.
Ndiyo, mimi ndiye mwenye kuandika vitabu vya namna hiyo. Na mara zote navutiwa kuandika vitabu kwa namna ya kutumia mkono, kwa sababu binafsi namshukuru Mungu amenijalia kipaji hicho.
Naam, sasa watu wanaokufuatilia wangependa kufahamu una elimu ya namna gani mpaka sasa hivi?
Kwa elimu nilionayo ni kidato cha sita, nimehitimu kidato cha sita mnamo mwaka huu 2025. Nami ni mwanachuo mtarajiwa.
Kumbe unategemea kuingia chuo kikuu mwaka huu?
Naam.
Kitabu kinachosema Nuru Iletayo Hamasa kinahusu nini hasa ndani yake?
Nuru Iletayo Hamasa ni miongoni mwa vitabu vyenye kuleta tija kwa wasomaji, na ni kitabu hasa kinachojikita na masuala mazima ya ujasiriamali na kinatuongoza ni namna gani vijana wa sasa wa kizazi chetu cha 2000 kwa namna gani tufanye kwa juhudi zetu ili kuepukana na swala zima la umaskini.
Sawa sawa, pamoja na ukosefu wa ajira.
Yeah.
Kwa hiyo kinahusu masuala ya ujasiriamali.
Ndio.
Lakini masuala ya Mungu vipi?
Kwa swala la Mungu pia kitabu hicho kinaeleza wazi. Ndani yake kuna nukuu mbalimbali za mafungu katika Biblia na pia kwa sababu vijana wengi tumeiacha dini, ndio maana nikasisitiza kwa kutumia mafungu na maandiko matakatifu katika kitabu.
Pia kuandika tu kitabu chako kwa mkono na unatengeneza mazingira mazuri kabisa ya kitabu kiasi kwamba ukipeleka kwa mhariri na mchapaji haisumbui sana.
Ndio, binafsi mimi napenda kurahisisha mambo. Of course napenda mtu ninayempelekea kazi yangu isimuie vigumu. Hivyo basi ndio maana najikita sana katika kufanya kazi yangu ionekane na ufasaha
Kwa sababu ni karama ama kipaji ulicho nacho. Mpaka sasa hivi una vitabu vingapi ulivyoviandika?
Ya, vitabu nilivyo navyo takriban ni vitabu viwili ambavyo vimeandikwa na binafsi nimeviandika kwa mkono wangu mwenyewe.
Je, unapotengeneza hivi hii hard copy ya mkono, baadaye unatengeneza soft, labda ipo ambazo umeshaandaa tayari?
Naam, soft copy zipo na nimeziweka tayari kwa wale ambao watahitaji kuzitumia zipo.
Mpaka sasa hivi umewahi kukutana na mhariri yeyote wa vitabu?
Naam, nimewahi kukutana naye na kanishauri baadhi ya mambo katika uandishi wa kitabu na binafsi nilifuata na nikatekeleza, kwa sababu niliona ni muhimu sana katika uandishi wangu kufuata yale maelekezo aliyonipatia.
Ni mwandishi yupi uliyekutana naye akakushauri hivyo vyema?
Miongoni mwa waandishi ambao nimewahi kukutana nao ni miongoni mwa waandishi wazuri walioandika vitabu. Mmoja wao ni Kenan aliandika kitabu cha Umaskini, Ugonjwa wa Umaskini na Tiba Yake.
Sawa sawa.
Yeah.
Na kwa waandishi wa vitabu ni mwandishi yupi aliyekuvutia sana mpaka wewe kuamua kufanya kazi ya namna hii?
Miongoni mwa waandishi walionivutia binafsi ni kama nilivyotangulia kusema hapo awali, ni Kenan, mwandishi aliyeandika kitabu chake cha Ugonjwa wa Umaskini na Tiba Yake.
Sawa sawa.
Naam.
Kidato cha tano na cha sita umesoma fani gani?
Fani niliyoichukua kwa kidato cha tano na cha sita nilikuwa na fani ya wanasheria. Wanasheria.
Okay.
Naam.
Na unapoenda chuo kikuu unategemea kuchukua sasa faculty ipi?
Katika chuo kikuu nategemea kuendeleza fani hiyo kwa sababu ni fani ambayo binafsi ninaipenda, lakini pia katika uandishi siko mbali sana, na tujue wazi kwamba uandishi ni karama ambayo ni kazi ambayo ninaipenda binafsi. Hivyo basi bado sijasita katika uandishi wa vitabu, bado ninaendelea kuandika.
Asante sana. Je, ni vitabu unaandika vya Kiswahili tu ama unaandika hata vya lugha ya Kiingereza pia?
Of course katika mchepuo wa advance nimechukua taasisi ya HKL. Kwa hiyo HKL kuna masomo mbalimbali na lugha mbalimbali tunazokuwa tukijifunza pale. Mfano kuna Kiswahili, kuna Kiingereza. Kwa hiyo miongoni mwa lugha ninazoziandika naandika Kiswahili pia Kiingereza.
Naam, safari ya maisha inaonesha mwanadamu anapozaliwa huwa amekunja mikono kuashiria yeye ana vitu ndani yake. Rafiki yetu anaonesha ana karama ya uandishi ambayo baadaye ni utajiri wake mkubwa. Unashauri vipi vijana ambao wanalia leo katika karne hii ambayo hakuna ajira na wengine wamekata tamaa pamoja na kwamba wana elimu?
Binafsi na washauri vijana wenzangu watumie karama walizonazo katika kuibua vipaji vyao na vipawa vyao. Kwa mfano, kuna vijana ambao wana karama mbalimbali walizonazo, lakini hii hapa pia inatokana na namna wazazi wanavyowalea. Pia nawashauri vijana kwamba wafanye namna kuibua vipawa vyao. Kama Eza ni mwandishi, ajishughulishe basi tuone kwamba ni mwandishi. Na kama ni Eza ni mtangazaji, basi afanye kwa vitendo, asifanye kwa mdomo tu, afanye kwa vitendo tuone.
Na ili apate, serikali yetu inahitaji watu wanaofanya kwa vitendo. Kwa hiyo wewe kama unafanya kwa nadharia, yani kwa maneno tu, huwezi ukafanikiwa. Hivyo nawasihi vijana wenzangu walioko hapa na wanaonisikiliza kwamba hebu kama una kipawa, una kalama yoyote, fanya basi kwa vitendo ili jamii itambue.
Kabla sijauliza swali la mwisho, mtu akihitaji hiki kitabu unaweza ukamuuzia?
Naam. Na ninaweza nikamuuzia kwa sababu na ni mfumo na nazalisha vitabu vingi.
Ndiyo.
Na kwa sababu atahitaji, kuna vitabu nitamzalishia then nitampatia.
Je, umewahi kuuza kitabu chochote kwa mwandishi? Unajua waandishi wakati mwingine wanachoka na wanaamua kununua kazi za watu. Umewahi kufanya kitu kama hicho?
Binafsi sijawahi, kwa sababu nilihofia kwamba ndapo nitauza kitabu changu mimi binafsi itanitia hasara. Niliona hivyo.
Katika kujitafuta tafuta unaweza ukauza content ili angalau utengeneze kidogo pochi iwe vizuri, uweze kukutana na waandishi ambao wataweza kukuandikia kitabu vizuri pengine.
Naam, na ninaweza kwa sababu ni namna na ni kalamu ambayo ninahitaji kuwe. Kwa hiyo ikitokea aidha mtu ambaye anahitaji nimuuzie kitabu changu au mwandishi yoyote aliyeendelea, binafsi naweza nikamuuzia kwa sababu sijaishia hapo.
Swali langu la mwisho, mtu akikuhitaji atakupata kwa mawasiliano yapi kwa ajili ya kazi, pengine ufadhili?
Naam, kwa mawasiliano zaidi mimi unaweza kunipata kwa namba 07 59 83 23 03.
Hapana shaka mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa Bukaga Online TV, kila lenye mwanzo halikosi tamati, na hapo ndo tumefika mwisho wa kipindi hiki. Natumaini ya kwamba umebarikiwa vya kutosha. Ulikuwa nami Kulubesa Kajibe Ndege, lakini kwenye kamera ulikuwa naye Clement wa Clement, na upande wa chumba cha matangazo ulikuwa naye Elisha Barnabas. Tukutane tena kipindi kingine.